Sasa hili ndio wao hawalitaki, kusema ile kila mtu abakie na rai yake, hawataki watu waijue haki. Sisi tuwaambie ni kitu kimoja, ikiwa mwaona tunaoyazungumza haya ni ya batil, bainisheni kwa watu. Kuna wakati mmoja nilikuwa nazungumza silsila ya khutba kuhusu Mashia. Siku ya kwanza kama mwezi ama miezi miwili kitambo, nikapigiwa simu na mzee mmoja mshia. Shika simu kitambo, miaka kadhaa. Anaambia, vipi? Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Mimi bwana ni mshia. Ah, wewe mshia wanitakia nini? Anaambia mimi mshia. Ilikuwa nasema da, yale maneno yako wazungumza hatari bwana, haina haja. Wajua alikuwa nataka nikuone kidogo, nikae na wewe chini nikubainishie mambo. Mimi natokwa na jasho hapo yazungumzo, wallahi alazim naambia kweli natokwa na jasho. Namwambia mzee, wewe ni mzee? Mimi mzee. Kaa huko uliko, hapa nilipo natokwa na jasho, sijui nikikaa na wewe nitakufanya nini. Yani nyi muachwe mtukane masahaba, muachwe tu hivi hivi, sio mumtukane mama yetu Aisha radhiallahu anha wazi wazi wazi, mumtukana Abubakar na Umar, kisha muachwe. Sijui mimi kama kuna Muislamu aweze kukaa na mtu amtukana mamake mzazi, tena mtukana matusi mabaya, kisha wakaa na yeye yakutukania mama yako. Sasa Aisha ni mama yako kwa nasi ya Qur'an, wa azwajuhu ummahatuhum. Wewe utawezaje kukaa na mtu namna hiyo? Ah, basi bwana, yaishe bwana. Namwambia sikiliza, ikiwa kuna jambo mmelisema mimi halitoki kwenye vitabu vyenu, simama uambie watu mimi nasema urongo. Lakini maadamu na nukuu kwenye vitabu vyenu, mmesema wenyewe katika vitabu vyenu kwa kurasa na kila kitu, vitabu vyenu mwasema hivyo, basi nyinyi waelimisheni Waislamu kuwa huyo mfahamu vibaya. Nyinyi mwaweza kufanya radi, fanyeni. Kimya hawezi kufanya, sababu wajua kile wanachokisema ni kweli, lakini waogopa watu wabainishiwe ile haki. Wale juzi clip kila mahali yasambazwa, wale wa Tanzania maskini wale wasakatonge wampelekwa Irani, si Iran si Iraq kule Karbala 40. Kumbe pia Hussein ana 40. Salala 40 ilikuwa hivyo. Mimi sikujua kama Mashia pia wana 40. Mnsikia hii 40 sijui. Wakaenda pale ati pia yeye wa kutoka huku kwetu pia jifanya alia. Ah, jamaa taratibu, utokujua wewe msakatonge umekwenda kule kusaka yako, si kuwa eti kuna uchungu wowote unao wala nini. Alafu sasa sitokupa bishara nzuri sana. Maona hawa mashia hao katika vitabu vyao wasema mtu mweusi haingii peponi, vitabu vyao vasema hivyo. Sasa nyinyi mwenda kutafuta nini kwao? Nyinyi hamwendi peponi hata mkalia vipi pia. Hata ukalia kweli we huendi peponi kulingana na vitabu vyao, wazungumza hivyo, wazungumza wazi. Sasa sielewi, subhanallah, watu wengine akibainishiwa mtu haki kama hii asema hao wazungumza watu, ni hivi ndivyo ilivyo hakika, ukweli uko hivi, si wasingiziwa.